Maria, mbona umesimama hapa nje tena unatoa machozi unalia? Kwa nini? Yaani sijui nikwambieje kipenzi changu, lakini tu kiufupi, mama yako amemleta Hamida hapa nyumbani na amenifukuza huko ndani, kasema nitoke nje. Kamleta Hamida hapa nyumbani aje kufanya nini? Na kwa nini wakufukuze wewe utoke nje? Mimi hata sielewi mpenzi wangu. Kanaambia mwenye nyumba ambaye anatakiwa aolewe na wewe, ambaye ndo huyo Hamida, amekuja, mimi niondoke. Hapana, twende ndani mke wangu, wala usiwasikilize wao. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Huyo mwanamke alokuja naye atarudi naye kijijini, mimi siwezi kumuoa. Mpemba, hivi unajua mama yako ni mkali sana, namuogopa. Maria, usimuogope, turudi ndani mke wangu. Hamida, umeondoka na moyo wangu, umekwenda nao mjini, umeniacha mimi Mateso huku kijijini, nateseka peke yangu. Sijui kama nitapenda tena. Umeniachia donda lisilopona Hamida. Au jina langu Mateso ndo lisadifu yaliyomo? Nateseka kwa ajili yako Hamida. Hamida, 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 jina lako limeandikwa kwenye ubongo wangu. Ni bora ungeolewa hapa hapa kijijini Hamida, niendelee kukuona mimi Mateso, huenda roho yangu ingepoa. Mateso, mbona unaongea peke yako, kulikoni? Hapana Semeni, naomba uniache, niache kabisa. Kuna mambo yangu hayaendi sawa. Mambo gani hayo Mateso? Niambie, mimi naweza nikakusaidia. Huwezi ukazisaidia hisia zangu Semeni. Haya ni maumivu yangu peke yangu, hatuwezi tukashare. Mimi najua ulikuwa unampenda sana Hamida, lakini ndio hivyo tena. Hamida kaolewa na ameenda kwa mume wake. Mimi ninachokuomba tu Mateso, ni bora utulize roho yako, ubaki na mimi. Mimi ni mwanamke mzuri tu mbona. Sasa utakuwa unauendesha moyo wako mpaka lini Mateso? Ona, umekaa hapa unaongea peke yako, yaani unachanganikiwa kwa sababu ya mke wa mtu. Kwa nini usinikabidhi mimi huo moyo wako Mateso, ili niutulize? Semeni niache, unaendelea kunivuruga tu, niache, niache. Sikubali, lazima niongeze jitihada hadi nimpate Mateso. Nampenda sana huyu kaka. Najua inakuwa ngumu kunielewa kwa sababu bado anamfikiria Hamida, lakini najua ipo siku tu atanielewa. Nahisi akimsahau huyo Hamida atakuwa ananielewa mimi sasa, maana Hamida hayupo, ameshaolewa na harudi leo wala kesho. Na najua hapa kijijini hakuna binti anayenizidi kwa uzuri ambaye anaweza akauteka moyo wa Mateso kama ilivyo kwa Hamida. Huyu Mateso ni wangu tu. Mama, nimekwambia huyo binti mie simtaki. Simtaki huyo Hamida mie. Nina mwanamke wangu huyu Maria ananitosha. Sasa kwa nini unauchagulia moyo wangu? Sio kuuchagulia moyo wako mwanangu. Mimi ni mama yako na nina haki ya kukuonyesha kipi kizuri na kipi kibaya. Nimeona Hamida ni mwanamke ambaye anakufaa. Hapana, mie jicho langu halijaona hapo. Maria ndo mwanamke ambaye ananifaa. Mimi nimekwambia Hamida ndo mwanamke ambaye mnaendana, full stop. Jamani Mpemba, mimi ndo chaguo la mama yako. Alafu mimi mbona mzuri tu kuliko hata huyo mwanamke wako unayemng'ang'ania. Kwa nini usinipende? We binti, ishia hapo hapo, nisije nikakutukana matusi ya nguoni mbele ya mama. Tena mmenikera sana kumtoa mke wangu nje. Nyie mnajua huyu binti nimemtoa wapi? Tumetoka mbali sie. Kwa hiyo mwanangu Mpemba, unamaanisha nini? Kwamba mimi mama yako si chochote mbele ya huyo binti? Hamida, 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 Hamida. Mapenzi yataniua. Mateso mwanangu, kitu gani kimekusibu? Mbona naona muda wote unaongea peke yako tu? Hamida, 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 Hamida. Na mapenzi yataniua. Kwa hiyo niseme mwanangu Mateso umekuwa chizi kwa sababu ya Hamida? Mungu wangu, sasa nitafanya nini mimi? Yaani umekuwa chizi kweli Mateso kwa sababu ya Hamida? We Hamida, we Hamida, Hamida, Hamida. Shogangu, ngoma bado ngumu. Yaani sasa hivi ndo Mateso amezidi kuchanganikiwa kabisa. Hasikilizi mtu yoyote. Yeye ni Hamida tu.
He, shogangu na wewe usikate tamaa mapema hivyo. Yule atakuwa bado anamuwaza Hamida, lakini hayo mawazo yataisha tu kwa sababu Hamida kashaondoka na harudi tena hapa kijijini. Kwa hiyo akishamsahau ndio itakuwa rahisi kwako. Sawa shogangu, ngoja tu niwe mvumilivu. Mama, naomba umrudishe huyo binti wa watu kijijini, maana mie sitamuoa. Nasemaje? Nasemaje? Huyu binti hapa haondoki na hapa ameshafika. Na mimi nikwambie tu, siondoki hapa nyumbani kwako kurudi kijijini hadi uridhie kumuoa huyu binti.